Tuliitwa na jirani akisema kwamba kuna mtu alikuwa anaimba kanisani ama ni kuomba, na nilikuwa mmoja wa kuja kushuhudia, nikakuta kumefungwa. Nikajaribu vile ningeweza penya ndani, nikapenya, nikakuta ni watchman wa kanisa ambaye alikuwa amefungwa miguu na mikono, na alikuwa amefungiwa ndani ya ofisi ya kasisi wetu.
Na wakati tulikuja hapa kama karibu kama saa 1 hivi, tukakuta ni kawaida, ni vile vile tu kulikuwa kumesemekana kanisa imeibiwa. Tukakuta vitu yote ya kanisa ile ambaye ni ya kuhubiri yote imeibiwa na wezi ambaye hawajulikani. Ndio hapo tulisukua na hiyo mwanya, ndio tukaita watu wa serikali ndio wakuje wasukuse, na sasa wanaendelea na ku investigate, waone hiyo maneno imeenda aje.
Sasa nilikuwa nafikiria hao watu wenye wamefanya hii kitendo, yani wamefikiria wakuje waimbe kanisa. Nikasema kwa roho yangu, kama hao watu hawata change, Mungu anawaona na maisha yao itakuwa na laana. Kwa hivyo ningeweza waomba kwenye wako juu labda wananisikia ama wananiona, warudishe hizo vitu